Anaweza pata voix mingi kushinda Mulimbalimba mtarafa lo. Wasiwadanganye. Mnakubali vile? Na President Felix haiko kama wale wa zamani. Kama wa zamani walikuwa naibiana mavua, haiko Felix.
Amjambo, si matoto yatima na kisi mnaniona hapa, naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena mliweza kutusaidia mwaka jana. Hatuna kitu, tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.
Watu wako naenda wanasema Luc Mulimbalimba kwa kweko kulise mwana Gisaro, Gisaro atapita, yeye hatapita. Hiyo yote ni uongo mtupu. Wale ambao walinichimbia shimu na ndio wako naenda wanasema hivyo. Hakuna siku Gisaro anaweza pata voix mingi kushinda Mulimbalimba mtarafa lo. Wasiwadanganye. Mnakubali vile? Na President Felix haiko kama wale wa zamani. Kama wa zamani walikuwa naibiana mavua, haiko Felix. Kwa Felix unapita, unapita. Unashindwa, unashindwa. Mnaaminia kwamba Honorable Mulimbalimba anaweza kuwa na 30,000 voix na ministre Gisaro na 2000 voix. 2000 voix igeuka 30,000 voix. Maji gani ile? Hiyo yote ni uongo, haiwezi pitika. Na wengine tu walikosa discours, hawana mambo ya kufanya, wanaanza sema Honorable Mulimbalimba alitia bibi yake première suppléante. Niko naambia watu hivi, kama unapenda kuwa député na wewe ukuwe candidat. Hapana ngoya uwe député kumlango ya Mulimbalimba. Tunafatana? Na watu hawakwaki na vote premier suppléant ama deuxième suppléant. Watu wanakuwa wanavote candidat. Tunatiaka premier suppléant ama deuxième suppléant parce que ni loi, sheria inasema vile. Watu wengi wanatiaka wa premier suppléant, wanaenda kubafumu, kubalozi, bakufe juu waende Kinshasa. Na mie mwenyewe niliviona. Nilikuwa na deuxième suppléant, mtoto wa kunyumba. Yeye tu ndio mwenye alikuwa anaingia mchambre yangu. Yeye tu, hawakuwa wawili. Nikafungua masomo Luvungi, iko na 1600 élèves. Nikamweka akakuwa préfet. Proviseur wake kwa hapa, Ndigoza yuko hapa. Huyu ndio alikuwa proviseur wake huyu. Leo yeye ndio préfet. Nikakamata ule alikuwa préfet nikamtia karibu yangu. Sawa sawa. Yeye tu ndio alikuwa anaingia mchambre yangu. Siku moja mke wangu akaniambia, "Aiye, uko naacha huyu baba unaongelea naye mchambre yako kukitanda yako. Huyu baba atakuya kugeuka siku moja." Nikamwambia hapana. Ndio maana wababa ningewashauria, mwe mnasikia mashauri ya mabibi yenu. Sababu watu Tanzania kama si ndio tulisoma sana, juu Biblia inasema si ndio kichwa ya nyumba, tunaacha kusikia mashauri ya mabibi. Shauri ningelipatia wababa leo, mwe mnasikia mashauri ya mabibi zenu. Mimi nikakatala. Wakati nilipata shida, hao hao wapoliticiens wenye waliniita criminel, hao hao wapoliticiens wenye waliniita muuaji, hao hao wapoliticiens wenye walinichimbia shimo, wakampatia billet, wakamdanganya aseme, akaniita, akanidanganya, anaenda Bujumbura na mtoto kwa mganga, nikamtumia pesa, kumbe pesa ninamtumia za kwenda kunichimbia shimo Kinshasa. Akafanya miaka 3 Kinshasa, iko ananichimbia mimi na mke wangu shimo. Bahati yake mubaya, mke wangu ndio alikuwa premier suppléant. Hakuna majuu angelifanya wamuweke pale. Tulikuwa Australia, akaenda kwa wafumu na waganga wa kienyeji, wakatupiga shimi papa. Papa, usikimbie mlozi. Usizanie kama utakimbilia mlozi Burundi, atakufuata tu.
Usizanie utamkimbilia Bubembe atakufata kule. Umukimbilie kwa Yesu tu. Yesu tu ndio anafanyaka wanakimbilia baba balozi na bachawi. Nilikuwa mimi na mke wangu kwa gari, pine ya mbele moja ikapasuka, gari kapinduka mara 100, ikakamatana mbele na nyuma. Kututoa ndani ya gari walipasua na mashine ya kura ndio watutoe ndani ya gari. Wenye wako Australia waliviona ku television nationale, vilisemeka fasio. Wale wati maendeleo wakaanza sema anakimbia prison Kongo maraba hapa Australia ndio kwenye atakufia. Wakasahau kwamba Mungu wa Mulimbalimba ni Mungu aliye hai. Wakasahau kwamba Mulimbalimba hana deni na mtu, na Mulimbalimba anatumikiaka watu. Mungu akatulinda mimi na mke wangu, niko hai leo. Sasa uniambie mama na baba, niache huyu mke wangu mwenye alinipigania, mwenye alinitoa mchimu, mwenye alilia na mie, nikamate tu mtu juu ni mtu kweli? Bayama, haiwezekani. Kama unataka kuwa député na wewe, uende uwe candidat, usifate Mulimbalimba na vijana chagua. Chéri wangu, mama Kiangara wangu, nampendaka sana. Kwanza mimi nampatia mabizu. Ndio maana nitaka kuwaambia muache kufata mambo ya kusema sema. Hakuna mwenye anapenda Mulimbalimba iko anamsema mubaya kwa kuwa alitia suppléante fulani. Wale wale waadui wenyewe wananichimbia shimo, ndio wako na shinda wanasema. Wenyewe niko natembea nao, wenyewe niko naenda nao kama wakina Bodwe, tumetumika nao miaka mingi, hawasemi, wanatulia. Lakini huyo mwingine benye walichimbia Mulimbalimba shimo juu ya kumuogopa, ndio wako naenda wanabeba ile maneno mkinywa ya watu. Kwa hiyo ukiona mwenye anakuambia vile, umwambie na kukemea katika jina la Yesu. Na umwambie uende na wewe kuwe candidat wa kuchague. Usingoe Mulimbalimba awe candidat njoo uingie pale. Hii mwaka mu Assemblée Nationale Kinshasa, wadéputés zaidi ya 70 walifariki. Tulikuwa na mmoja, sitamsema jina, alitoka Kinshasa yuko muzima, kahoma kadogo kwa Hopital General akafariki Wakale. Na alikuwa rafiki yangu sana, naongea naye magharibi, asubuhi haiko tena. Sitasema kama wote wamefariki na magonjwa, Mungu ndio anajua, lakini pengine kuna wengine walifariki ajili ya wanadamu, juu wao ndio waingie pale. Sasa utaua mwenzako juu ya pesa, utaua mwenzako juu ya cheo. Na ndio maana nimesema kama siasa itafanya Mulimbalimba asikuwe mtu wa maendeleo, ni heri mimi naache ile siasa. Kwa hiyo kwa mwisho nataka kuwapatia tu shauri moja. Na shauri moja ambayo nitawapatia, candidat yoyote ambayo mtaona iko anaenda anabeba jina ya Mulimbalimba mkinywa, pahali ya kusema mambo yake anaenda anatukana Mulimbalimba, musimujibie. Lakini le 20 décembre mumupatie bic rouge akunywe mai mpaka asirudi yake kuchezea wanamshinda miaka. Ukifika ku hospitali ambayo niko najenga Luvungi leo, niko nataka kurudisha ile hospitali ya Lemera ya 1980 1990 yenye balitubebaka Bukavu. Luvungi niko najenga hospitali yenye mkaaji wa Uvira hatakuwa naenda Burundi, hatakuwa naenda Bukavu, atakuwa naenda hapa. Sasa weye, kama na weye mama yako anachuruzaka, leta maendeleo. Hapana kamata pesa za mama yako zikuwe za kutukana Mulimbalimba. Hapana. Juu Mulimbalimba ye kazi yake ni kwenda anafanya kazi za maendeleo na kutetea watu. Na ukitukana Mulimbalimba unalaaniwa katika jina la Yesu.
Mulimbalimba pesa yake ni pesa ya maendeleo, ni pesa ya wanyonge, ni pesa ya wenye hawajiwezi, sio pesa ya biashara, sio pesa ya madepo, sio pesa ya business, ni pesa ya wamaskini. Na ukiendelea kuwa na vita na Mulimbalimba, jua kwamba unalaaniwa. Ndio vile wanapata mashida, inakuwa ni Mulimbalimba. Hawajui kama wako wanacheza na mtumishi wa Mungu, mpakaliwa mafuta wa Mungu. Mimi naisema kwa hasira kubwa, naisema kwa hasira kubwa, kwa kuwa huyo kiana kamanda hawezi kuwa anaingia kwenye meeting iko anasema jina ya Honorable Eric Mulimbalimba usiku na mchana. Haiko kwa kuwa iko kuliste moya na Mulimbalimba, donc anakuwa sawa Eric Mulimbalimba. Tunafuatana? Na mimi namuomba aanze kujichunguza roho mbele ya wakati, ajichunguze mbele ya wakati ili tusingoe tunabebana mbali. Kwa mwisho, ninawashukuru nyote na kusema asante sana kwa upendo ambao mnaendelea kuonesha kwangu na kwa moyo wa ukarimu ambayo mnaendelea kunionesha. Tutaenda sasa kupana vitu ambavyo tutawapea.
Amjambo, si mato yatima na kisi mnaniona hapa naitwa Esther. Tunaomba mtusaidie tena mliweza kutusaidia mwaka jana, hatuna kitu. Tunaomba mtusaidie shakoshi na makai pia na uniform, hata na mavazi ya kuvala hatuna.
Jambo, sisi ni watoto wa yatima, naitwa Dominique. Tunaomba mtusaidie kama mulivyotusaidia mwaka jana, tunashukuru. Tunaomba mtusaidie makaye, bike, shakoshi, mauniforme. Tena tunashukuru kwa mulivyovifanya mwaka jana.
Ni Kibenge TV.